Huko nchini India, kuzaliwa upya huonekana kama ukweli ambao hauwezi kukanushwa. Zipo hadithi nyingi za kushangaza za watu ambao walizaliwa, wakaishi katika hii dunia, wakafa, kisha wakazaliwa tena. Mtazamaji, leo nitakusimulia kuhusu nadharia hii ya kushangaza, the Reincarnation Theory. Karibu kwenye Maktaba ya Kale. Jina langu ni Hilal Kanal. Mikasa mingi inayosimuliwa kuhusu the Reincarnation Theory ni ya kushangaza, kwani wahusika huzungumza mambo sahihi yanayohusu maisha ya zamani ya mtu ambaye alishafariki, tena wakati hata mhusika huyo hajazaliwa.
He teaches
Ndiyo, mhusika husimulia maisha ya mtu ambaye alifariki hapo zamani, wakati ambapo yeye akiwa hata hajazaliwa. Na hii ndiyo hufanya nadharia hii kuwa na uthibitisho kwa zaidi ya robo tatu ya asilimia kwamba the Reincarnation Theory ni simulizi za kweli, ingawaje hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi zaidi ya uthibitisho wa kiimani tu. Ipo simulizi ya mtoto aitwaye Mona ambapo Januari 19 mwaka 1951 huko nchini India, mtoto huyo wa miaka 6 alikuwa akicheza mbele ya duka la baba yake ambaye alikuwa kinyozi. Watu wawili wageni walipita ghafla na wakamchukua bila mtu yoyote kugundua. Walimpeleka mahali pambali ambapo baadaye aliuawa. Baba yake akathibitisha kukosekana kwa mtoto wake na haraka msako mkali ukaanza katika maeneo ya karibu na jiji. Siku chache tangu kutokea kwa tukio hilo, ikagundulika kuwa mtoto huyo alikuwa amekatwa kichwa pembeni mwa mto. Baadaye wanaume waliofanya unyama huo wakapatikana na kukabidhiwa polisi, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa uhalifu wao. Kwa hivyo waliachiwa. Familia ya mtoto huyo ilifadhaika sana na mama yake mzazi alianza kuteseka kwa mawazo. Miezi 6 baadaye, hadithi hii ilichukua sura nzuri ya mwendelezo, wakati ambapo katika mji mwingine nchini humo humo kuna mtoto aitwaye Shankar alizaliwa. Na katika miaka yake ya mapema sana, mtoto huyo alianza kuonyesha tabia ya kushangaza. Shankar akiwa na umri wa miaka 2 tu, aliwataka wazazi wake wampeleke kwenye nyumba aliyoishi hapo awali, ili huko akawaone wazazi wake na vitu vyake vya zamani ambavyo alikuwa akicheza navyo. Shankar alikuwa na alama ya kuzaliwa ya ajabu ambayo ilipita mbele ya shingo yake, ikionyesha kama jeraha alilopata kabla ya kuzaliwa kwake. Mtoto huyo mwenye hofu alizungumza na wazazi wake juu ya maisha yake ya zamani. Shankar alisema kuwa alichukuliwa na wanaume wawili akiwa na wenzake wanacheza, kisha akapelekwa mahali pambali na kuuawa. Haikuwa rahisi kwa wazazi wake Shankar kukubaliana na matakwa ya mtoto wao juu ya kumpeleka na kumkutanisha na familia nyingine aliyodai kuishi nayo kabla ya kifo chake. Wazazi walipoona mtoto wao hana furaha, ikawalazimu kukubaliana na matakwa yake. Wakampeleka katika nyumba ya yule baba kinyozi na mama ambao mtoto wao Muna alitekwa na kuuawa. Walipowasili katika ile nyumba, Shankar alipowaona tu baba huyo kinyozi na mkewe, aliwakimbilia na kuwakumbatia, na hiyo ikaonyesha kana kwamba alikuwa amewatambua vyema. Tukio hili la kushangaza likafanyiwa utafiti na Profesa Atreva kutoka jiji la Varanasi na Dr. Jamuna Prasad, ambapo baada ya kuzungumza na familia za watoto wote, kwa maana familia marehemu Muna pamoja na familia Shankar, kwa pamoja Profesa Atreva na Dr. Prasad walihitimisha kwa kukubaliana na ukweli wa mkasa huu kwa kusema, hii ni kesi nyingine inayothibitisha nadharia ya kuzaliwa upya, yani reincarnation.
Mtazamaji, kwa leo tuishie hapa. Siku nyingine panapo majaliwa nitakuletea mikasa mingine mingi tu inayothibitisha nadharia hii ya watu ambao walizaliwa, wakaishi, wakafa na kisha wakazaliwa tena.